Kawatoa utumwani.
Asante sana. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Asanteni sana. Tafadhali wale mko na viti tuketi chini. Wananchi wa Nakuru hamjambo? Nakuru hoye! Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie ndugu zangu watu wa Nakuru hivyo, Nakuru soi. Hey, naona mumekuja kukuja. Kwani mko na maneno ingine ama ni hii ya kupanda miti? Eh? Mko na maneno? Hata mimi niko na maneno. Basi kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa Nakuru County siku ya leo. Na nimekuja hapa Nakuru County kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Na mimi sitakuwa hapa leo peke yake, nitakuwa hapa leo, nitakuwa hapa kesho, nitakuwa hapa kesho kutwa. Si ndio? Kwa sababu Nakuru County ni county kubwa. Na hapa Nakuru County tuko na mpango ya kutosha ya kubadilisha Nakuru County. Nimeshirikiana na hawa viongozi wenu kutoka governor, waziri pamoja na wabunge wote, senator akiweko na wale wengine mpaka na MCAs, ili tuweze kusukuma mambo ya maendeleo ya Nakuru County. Ya kwanza tumekuja hapa kwa sababu Mau Forest ndio msitu wa muhimu zaidi katika taifa letu la Kenya. This is the largest water catchment area in the Republic of Kenya. Hapa ndio mito karibu 12 inaanzia hapa Mau Forest. Na kwa sababu hiyo, katika ile mpango yetu ya kupanda miti Kenya, mpango ya kupanda miti bilioni 15, kati ya sehemu ambazo tutaweka kipao mbele ni msitu wa Mau. Wengi hawakuamini ya kwamba tuko na mpango ya msitu wa Mau. Wengi walikuwa wanaongea porojo na fitina kuhusu msitu wa Mau. Wengi wanaongea hawana mpango, but we have a comprehensive plan on how to restore Mau Forest and use it as a source of livelihood and use it as a source of water for all our rivers and to make sure that we can derive benefits from Mau Forest. Sababu hiyo kule Narok tumeweka ua ama fence kwa mambo ya msitu wa Mau Forest, na ndio tumekuja sehemu hii ya Nakuru County ikiungana na Kericho County. Na mimi nataka nishukuru wananchi kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa agents wa program ya restoration ya Mau Forest. Hapa chini tumeonyeshwa vijana karibu 450 ndio wanasaidia katika kupanga vile tutapanda miti katika Mau Forest. Na mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi. Mpango yetu katika mpango wa Mau Forest ni kuhakikisha kwamba ile sehemu ambayo imeharibika, ambayo inahitaji restoration, karibu ekari 33,000, 33,000 hectares of Mau Forest requires restoration because it is degraded, na watu wamekata miti na sehemu hiyo imeharibika, na ndio tumeanza safari hiyo. Every year we are going to do 3,000 hectares so that in 10 years we will have restored 33,000 hectares of Mau Forest so that we can continue to derive water resources, forest resources, and livelihoods for the residents of Nakuru County and for the people of Kenya in general. Sababu hiyo mimi nataka nishukuru wale wote wamehusika, hasa wizara ambayo inahusika, wizara ya mambo ya mazingira na misitu, PS wangu Bwana Ng'eno ambaye sasa ndio champion ya restoration ya sehemu hii, na mimi nitawaeleza ya kwamba we are mobilizing the whole of government to make sure that our program on restoration of our degraded areas and the planting of 15 billion trees and restoration of 10,000 hectares of degraded areas around Kenya is done.
Tayari tumekubaliana ya kwamba itakuwa ni shughuli ya Wakenya wote na serikali nzima. Hapa tutakuwa na wizara ya misitu na environment, wizara ya public works, wizara ya trade, wizara zile zingine zote ikiwemo ya public service, kwa sababu tunataka kujumuisha watu wote katika hii mpango, vijana kwa wazee, kina mama kwa wasichana, tuhakikishe ya kwamba hii program inafaulu. And let me announce here today in Mau Forest that we are putting together a consortium, including National Youth Service, to work with Kenya Forest Service so that we can re-establish 300 nurseries around Kenya and 17 mega nurseries so that we can generate a billion trees every year or a billion seedlings every year for plantations around Kenya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, wananchi wanataka kupanda lakini hakuna miche ama hakuna seedlings ya kutosha. Now we have put together a comprehensive plan that is going to involve Kenya Forest Service and the National Youth Service working together to re-establish 300 nurseries in our forest areas and another 17 mega nurseries so that we can generate a billion seedlings every year for planting. And that exercise is already on course. An MOU has been signed, and we are going to make sure that sisi wote tunashirikiana katika mpango huo. Mimi nataka niwaulize wananchi, kila mmoja wetu tushiriki katika kupanda miti, sio Mau Forest peke yake, hata manyumbani kwetu tupande miti. Wananchi wa hapa, tafadhali mimi nawauliza, ili tuendelee kupata mvua, tuendelee kupata mbao, tuendelee kuendesha biashara zetu, lazima tusaidie na tuchangie katika mambo ya misitu. Na mimi nimefurahi sana kuona wananchi wengi wamejumuika na hiyo kazi, na tunaendelea katika pande zote, sehemu zote za Kenya katika mpango huo. Leo vile vile nimewaeleza, nimekuja hapa kwa mambo yenu ya maendeleo. Tumeanzisha leo barabara ya kutoka hapa unaweza Kinamba? Kinamba hapa chini. Hiyo barabara ya kutoka Kinamba kuelekea mpaka mahali inaitwa Chepkino, hiyo pande ile ingine. Hiyo barabara tutawajengea. Hii barabara ya kutoka Kiambereria hapa, nimesikia vile mmesema. Kiambereria hapa kupitia hapa kwenu inaitwa Baringo ama wapi hapa, kuteremuka mpaka ifike Kuresoi Shopping Center na iteremuke iende mpaka Chepsir. Hiyo barabara vile vile mimi nataka niwahakikishie yule mtu tumepatia, asipofanya hiyo kazi tutatafutia yeye kazi ingine.